Karibu Mwana Simulizi Arena ndani ya Sport Check Up. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kukuangazia katika mechi ya NBC Premier League ambayo inataraji kuchezwa katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex, ambapo Dar es Salaam Young Africa, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, wanakwenda kukutana na Mtibwa Sugar wanaotoka mji kasoro bahari pale Morogoro. Hawa wanaturiani wana Mtibwa Sugar wanakwenda kukaribishwa na Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa ligi kuu. Ikumbukwe tu kwamba mpaka sasa Mtibwa Sugar imecheza michezo 12 na ina deni la magoli 13, yani goal difference zake ni 13 negative, na ikiwa imekusanya alama 5 tu peke yake katika michezo yote 12 ambayo ameicheza. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo katika kiwango cha ufanisi wanakuwa wameapply na wameweza kupata less performance ambayo katika mechi 12 ambazo wamecheza na kukusanya alama 5 pekee na kuweza kuruhusu magoli mengi, kwa maana ya kwamba wana goal difference negative 13. Ni timu ambayo imeruhusu magoli mengi, lakini pia ni timu ambayo imefungwa mechi nyingi na ni timu ambayo imekusanya alama chache kuliko timu zote, ikiwa inafuatiwa na Mashujaa ambao wamekusanya alama 9 pekee. Kwa hapa tunakwenda kuangalia ni namna gani mechi hii ambayo inakwenda kukutanisha manguli hawa na mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa pamoja na underdog katika msimu huu ambaye ni Mtibwa Sugar mwenye pointi 5 na Yanga mwenye pointi 24 baada ya kucheza michezo 9 na kukusanya alama ya pointi 24 na mwenye magoli 21. Goal difference ana magoli 21. Kwa hiyo anakwenda kukutana na mtu ambaye ana negative 13. Kwa hii ni mechi ya namna gani na tunataraji kwenda kuona kitu cha namna gani? Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Simulizi Arena, na pia kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno limeandikwa subscribe, utaona alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, utaona neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikijiri ndani ya Simulizi Arena. Leo hii tunakwenda kuangalia kitu simple tu kwamba tunaenda kuangalia sababu zitakazoifanya timu ya Yanga leo kwenda kushinda. Na kwenda kukupa sababu nne tu ambazo zinaweza kuifanya Yanga leo kwenda kuibuka mshindi katika mechi ya leo. Sababu ya kwanza, Dar es Salaam Young Africa ndiyo bingwa mtetezi na ambaye amecheza mechi chache, mechi 9 tu amejikusanyia alama 24, amepoteza mechi moja pekee. Kwa hiyo kwa kupoteza mechi moja pekee katika alama hizo 9, inaweza kumpelekea kabisa yeye kuwa na sababu zote za kuweza kushinda. Hiyo ni ya kwanza, kwamba sababu ya kwanza kutokana na msimamo wa ligi uliopo na nia aliyokuwa nao Dar es Salaam Young Africa. Sababu ya pili ya Yanga kwenda kupata ushindi siku ya leo ni Zuberi Katwila. Zuberi Katwila anakwenda kuwaponza Mtibwa Sugar, kwa sababu Zuberi Katwila toka akiwa EF ameonekana akiwa anaisumbua Dar es Salaam Young Africa, na sasa wanakwenda kuonyesha ni jinsi gani wanakwenda kumfunga Zuberi Katwila, na Zuberi Katwila anaonekana kwamba anapata confidence kubwa anapokutana na Yanga. Hicho ndicho ambacho kitachoiponza Mtibwa na kuweza kupoteza mchezo huu. Sababu ya tatu ambayo Yanga anakwenda kupata ushindi katika mchezo wa leo ni kutokana na Azam kuweza kuongoza ligi wakiwa na alama 28, wao wakiwa na alama 24. Kwa hiyo katika vipolo ambavyo vimebaki, mechi tatu ambazo anadaiwa na Mtibwa Sugar, ambazo katika mechi tatu hizo anakusanya alama 9. Endapo akishinda michezo yote mitatu anakuwa na jumla ya alama 33, anakuwa juu ya alama 5 kwa Azam. Kwa hiyo kila sababu ya wewe kuweza kuhakikisha kuwa anakuwa juu kwa alama 5 kwa ambaye yupo juu sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza kumfanya Dar es Salaam Young Africa leo kwenda kuibuka mshindi. Sababu nyingine ambayo inakwenda kuifanya Dar es Salaam Young Africa kuibuka mshindi siku ya leo ni aina ya kikosi kilichopo baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar msimu huu waliweza kutimua professionals wote wakabaki na wazawa, na kubwa zaidi wakaweza kuwachukua kutoka under 20 na kuweza kuwapandisha katika senior team. Na ukiangalia kwa Dar es Salaam Young Africa wana enough exposure players, wana enough experience players ambao wapo na professional players wa kutosha ambao wapo Dar es Salaam Young Africa. Siwezi kuwataja, wanafahamika, lakini kwa hiyo exposure ya wachezaji wengi ambao ni professionals ndani ya Yanga ukilinganisha na Mtibwa Sugar, basi Yanga ana kila sababu ya kuweza kushinda katika mechi ambao anakwenda kuicheza hivi punde kwa sababu hizo. Lakini pia nirudi katika hali ya kimchezo. Hizo nimetoa ni sababu ambazo zinaweza zikaifanya Yanga kuweza kushinda mechi hiyo dhidi ya Mtibwa.
Vice versa is true, kwa maana kwa sababu hizo ambazo zinaweza zikapelekea Yanga kuweza kushinda, huenda zikapelekea Yanga kuweza kupoteza au kupata sare kulingana na hicho kitu, kwa sababu katika mpira kuna matokeo ya kusikitisha na kuna matokeo ya kushangaza sana, kwa maana ya kwamba Yanga wana wachezaji ambao wako high quality, squad ambayo ipo high quality. Kwa staili hiyo huenda wakaingia kwa overconfidence na mpira ukaja kuwaadhibu katika hilo, kwa hiyo huenda likatokea la kutokea. Lakini pia sababu nyingine inawezekana, tumesema kwamba hapa Zuberi Katwila anakuwa na kawaida ya kuweza kupata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Young Africa akasema kwamba sasa tunakwenda kukuonyesha Zuberi Katwila kwamba wewe tunaenda kukufunga. Lakini kwa sababu hiyo hiyo pia Zuberi Katwila kwa mbinu ile ile anayoitumia kuweza kuifunga Yanga, huenda akaitumia tena katika kucheza leo na timu ya Yanga na kuweza kupata matokeo mbele ya wababe hawa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwa sababu zote ambazo nimeweza kuzitoa, basi zinaweza zikawa vice versa kwa upande wa Mtibwa. Lakini katika mizania tunaiona kabisa Dar es Salaam Young Africa anaingia akiwa kama giant katika mechi hii na Mtibwa Sugar anaingia akiwa kama underdog katika mechi hii. Yote katika yote tukuona siku ya leo itakuwaje? Maana Yanga wanakwenda kumkosa Lomalisa Mutambala kutokana na majeruhi, ingawa madaktari wanasema kwamba ameshaanza kuimarika na kuanza mazoezi mepesi, kwa huenda tukamkosa. Lakini pia tunaenda kumkosa Khalid Aucho ambaye pia naye ana kadi mbili za njano zinampelekea kuweza kuukosa mchezo huo, na kamati imeweza kumfungia michezo mitatu. Kwa hiyo moja ya mchezo ambao anaenda kukosa ni mchezo dhidi ya Mtibwa. Lakini yote katika yote tunategemea kwenda kuona mchezo mzuri ambao utakwenda kufurahia na pamoja kwenda kuupenda. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Simulizi Arena. Hadi wakati mwingine, asante sana.